Haya mtazamaji, hivi sasa tupo katika episode ya tatu. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji. Tamthilia yetu inaitwa Fall in Love. Bila shaka umeweza kujionea namna ambavyo tumeweza kuanza katika episodi ya kwanza na ya pili pia, na sasa tupo katika episodi ya tatu. Bila shaka umeweza kujionea burudani ni aina yake. Hakika basi mimi niko tayari kuendelea basi na burudani katika episodi hii ya tatu. Karibu sana. Sijaona message yako mpaka sasa, sijaona komenti yako bado. Hebu nione komenti yako tafadhali. Uko wapi wewe shabiki niliyekuzoea? Uko wapi wewe ambaye huachagi kucomment kila wakati? Mbona leo sikuoni? Hebu hakikisha umeweka komenti yako pale. Kama umekwisha subscribe pia hakikisha una like pamoja na kushare vile vile. Kila kitu kiko tayari kwa ajili yako, basi ni wakati wa kuendelea mbele. Burudani lazima iendelee mtazamaji. Tamthilia hii basi imeanza vizuri sana ikituonesha binti huyu ambaye hakika ni binti mwanafunzi, na sasa tumemwona mtoto wa kigogo yule ambaye kwa mara ya kwanza walipokutana walikutana kiajabu ajabu kabisa. Binti alikuwa anaenda kusindikiza harusi kama mpambe wa harusi. Alafu basi wakapata accident fulani barabarani, na tangu siku ile basi mtoto wa tajiri, yani moyo wake wote huko kwa binti. Mtoto tajiri anaye mpenzi wake ambaye ni daktari, lakini cha ajabu ni kwamba inaonekana wanavurugana kila wakati na mapenzi yao ni kama ya kusuasua hapa na pale. Huku na huku. Basi kisa cha tamthilia hii kinaonesha kwamba mtoto wa tajiri ameanza kumgandaganda binti huyu ambaye ni kidenti tu, mtoto wa shule tu. Lakini basi tuna kisa kingine kumhusu binti mwenyewe, ikionekana kwamba mama yake ni mgonjwa kwelikweli. Anasumbuliwa na maradhi. Mama yake anasumbuliwa na maradhi gani? Atawezaje basi kumudu gharama za kumtibu mama yake? Binti aliamua kuacha hata kazi aliyokuwa akiifanya, na sasa basi binti ameamua kufanya maamuzi magumu kwelikweli. Amekwenda kufanya kazi moja hivi mahala fulani pabu hivi. Anasema mimi acha niende nikafanye kazi ya namna hiyo. Karibu sana, tuendelee mbele mtazamaji.
真嘅。
Kama ambavyo unaweza kushuhudia basi hapa binti ndio hivyo, alipokwenda akakutana na kijana tena kwa mara nyingine tena, binti akaanza kushangaa, imekuwaje tena huyu kaka nimekutana naye huku? Ametoa macho pale, hajui cha kufanya.
識得㗎？
Nilikwambia lakini hebu njoo basi uketi na sisi.
坐啊！
Binti akasepa zake.
你客人嘅咩？
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo uwaga unahudumia wateja wenu, si ndio? Basi bado akiwa amesimama pale, binti akatazama akamwambia, sikiliza.
大家想飲啲？
Haya, naomba niwasikilize. Kwa hiyo mnahitaji kinywaji gani? Kijana yuko tu pale anasikilizia. Akamwambia, lakini wewe ndio unayeuza vinywaji, inabidi utufahamishe.
我要買個3000
Kwanza hebu tuangalie tuko wangapi, alafu unahitaji kiasi gani? Sisi tunataka kila mtu hata ikiwezekana anywe chupa 100 100 hapa.
百
Mimi nitalipa. Watu wote wako pale wakashangaa, chupa 100 100? Ah, samahani lakini siwezi kufanya biashara na wewe.
你已經飲咗好，
Halafu pia umeshalewa tayari kaka.
再飲。
Sisi haturuhusu watu waliolewa kuendelea kunywa pombe hapa.
咩？雨晴
Binti akageuka anasepa. Sasa basi unaweza kuona wakati kijana yuko pale anatazama tazama, akasema okay, naonekana kabisa huyu binti ni mkorofi. Basi ndio hivyo. Binti ilikuwa kila mara anapokutana na kijana ni bora amuonyeshe tu kwamba na yeye anajimudu, hapendagi dharau. Akaanza kumuonesha na yeye kwamba ana msuli. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini pale ni kazini, kwa hiyo kwa namna yoyote ile analazimika kwamba lazima atoe huduma.
啦，去㗎。
Wewe meneja amekwambia upeleke vinywaji katika ile meza pale. Sasa mwenzake anakuja kumwambia meneja ndo amesema vinywaji viende katika ile meza pale. Binti akabaki hana cha kufanya. Haya, wakati wote hayo yakiendelea, alienda akamfuata yule kijana akamwambia, hebu nikuulize, hebu niambie kwa nini unanitafuta?
請問你搵我有？
點解每次同你
Mbona wewe kama haunisikilizi? Mimi ninapozungumza na wewe inatakiwa unisikilize.
我究竟有咩事？
Mwambia, lakini kwa nini unanitafuta? Hebu nieleweshe.
冇乜嘢，
Mwambia, hapana, sikutafuti kwa ajili ya jambo jingine.
想話你
Ninachohitaji ni kukwambia tu kwamba. Akasogea kwenye sikio lake kabisa, kwambia, ninapohitaji kitu mimi dada, huwa lazima nitakipata. Ndicho ambacho amemnongoneza pale.
到底想？
Kwambia, lakini kwa hiyo kaka, hebu nikuulize wewe unataka nini sasa? Kwambia, ndio, kama umeuliza hivyo basi umeuliza vizuri. Mimi nimekuja hapa kunywa, nataka pombe.
你同我講，
Huwezi kuniambia eti kwamba unipe pombe. Mimi bili sinalipa.
一定要你開喎。
Na nataka uhakikishe bia zote utakazoleta ziwe zimeshafunguliwa. Akamwambia, sikiliza, na mimi nataka nikwambie hivi.
如果你得閒
Kama wewe basi ni tajiri unajiona unaweza kufanya chochote popote, hapa basi umekutana na mtu
都揾錯。
咁咪真係
sio. Mwambia, hapo dada, sasa utakuwa unanidhulumu nafsi.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Mimi nataka ufanye biashara yako na mimi nipewe hesabu yangu, ninywe, ni enjoy, niondoke.
計落差
Nafikiri sijawahi kunywa namna hii kwa kipindi kama cha miaka 2 hivi. Sasa nataka nijiburudishe.
好有毅力。
Hivyo nafikiria kwamba labda mimi ni mpuuzi. Binti akamjibu akamwambia, sikiliza, usije ukajiona wewe unajua sana. Ah, leta bia bwana, acha kubishana na mimi. Jamaa akaenda akaketi zake pale. Kumbuka huyu kijana anaitwa Yan Fei. Anaye demu wake ambaye mara ya mwisho tumesema anaitwa Daktari Wang.
定啊？
Na huyu binti ambaye anabishana naye basi anaitwa Yuching.
唔係我呢
Mwambia sasa, kulingana na sheria zetu hapa katika baa, lazima kwanza tuwe na uthibitisho mnaokunywa pombe mmefikisha miaka
度18歲。
啊，
18. Hebu leta kitambulisho chako tuone.
咁即係
Kweli dada, unataka nikupe mpaka kitambulisho? Sasa mimi sitembeleagi na kitambulisho, mimi natembeaga na driver license. Basi akamwambia leta, akampatia driver license yake pale. Binti akaikagua mara mbili mbili. Haya, sasa kazi ni kwake. Akamwambia ha, okay. Sasa chukua. Basi pale pale pombe zikaanza kufunguliwa. Haya, baadaye wakati binti anatoka zake kazini, najua tena hizi kazi za kuzauza pabu, baa na nini. Wakati mwingine wanamaliza usiku mnene sana. Ndio wateja wale walevi walevi wanakuwa wameshakunywa pombe, wameridhika, wameondoka. Maanake hiyo pabu kwanza jina lake inaitwa Baby Face. Hatari kabisa. Kwambia sasa unaonaje kama basi ukikubaliana na mwaliko wangu hapa?
我可以差唔多30。
Mwambie kama kuna uwezekano, hebu tukubaliane kidogo, kuna mambo ambayo nilitaka tufanye hapa, kama kuna uwezekano nikupe hata lift kidogo. Basi mtazamaji, binti aliposikia haya mambo akamshangaa, huyu dereva ni dereva wa namna gani? Akamwambia sikiliza, mimi nakuomba kama unaweza njoo ingia kwenye gari. Binti akaona huyu ananizingua, aliamua kutembea zake kwa miguu. Yaani kuliko apande ile gari ya mtoto wa tajiri, ni bora basi aende kwa miguu. Jamaa akamzungukia kwa mbele.
真係唔使我送你翻去啊！
Ni kitu gani kinakufanya mpaka unanikwepa wewe? Binti hajataka kumsikiliza akaondoka.
阿 Sir，你好啊，嗰邊揸
Mkuu, habari yako? Kuna yule dereva pale, yani amelewa alafu anaendesha gari. Askari aliposikia hivyo akaenda. Tayari ni msala.
先生唔該攞個。
I say, tafadhali naomba leseni yako nione. Sasa kashampa msala tayari. Kijana akafikiria wakati alipomwambia hebu nionyeshe license yako.
你身份證啊？
Kamwambia sasa amefikiria, maana yake ni kwamba basi mara ya mwisho binti alibaki na ile leseni. Kwa hiyo basi kijana hana leseni yake pale. Akashuka kwenye gari. Anamwambia wewe nionyeshe leseni yako.
喂，
We, hebu subiri hapo.
走無牌駕駛，案發。
Kuna mtu amekuripoti kwamba wewe unalewa pombe. Binti amemfanyia makusudi. Basi unaweza kuona.
買你
Basi ndio hivyo. Siku nyingine basi binti alikuwa katika mishemishe zake, akiwa pamoja na mshikaji wake yule. Mara nyingine waga wanaendaga kuchukua dili za kwenda kuuza vitu used.
好平，
Basi yeye na mshikaji wake wanapambana mchana, watu wanapita pita huko mchana katika minada, chukua vitu kama ni kompyuta iliyotumika, ukiona unaweza kulipia kwa bei poa, chukua, kama ina shida nenda karekebisha utumie. Basi akapita pale. Jamani, enjoyeni hapa, dola 1500 unapata kila kitu. Ndio mishemishe zao wakawa wanapiga wanajitafuta. Akaja tena yule jamaa ambaye tunamjua kwa jina la Yan Fei. Sema, inaona mimi na nyinyi tuna bahati sana ya kukutana.
你又
Wewe umekuja hapa unagusagusa hivyo vitu havikuhusu.
人哋去到邊，
Binti anamwambia, yani nakwambia ukichukua hata kitu kimoja hapa, mimi ndo sijui kama utanielewa, manake mimi sielewekaji.
我係咁噶啦。
喂，呢本幾錢？
Kwani hichi kitabu mnauza shilingi ngapi? Hicho kitabu ni bei mara tatu ya kinavyouzwa kikiwa kipya. Jamaa akawa anataka atoe pesa. Wakati anataka kutoa pesa, basi binti Yuching akamkatalia. Mwambia wewe baki na pesa yako, sisi hatuwezi kukuuzia wewe.
咁真係可惜。
Lakini mbona mapozi yanakuwa mengi jamani? Haya si ni makusudi kabisa mnanifanyia. Kijana akawa anachomoka zake asepe zake. Sasa rafiki yake na Yuching akamgonga kidogo. Mwambia nafikiri huyu mwanaume atakuwa anakupenda wewe. Ah, wewe achana naye huyo bwana. Basi inaonekana Yuching hakutaka lolote.
全場
Wakaendelea kupiga zao debe pale. Piga debe kwelikweli ili kusudi basi waweze kuuza. Imefika mchana, jua ni kali, wakapunguza kidogo japo 70% ya pesa. Kama mtu akiwa na hela ananunua. Na unaweza kuona watu walikuwa wamebaki wachache. Akatokea jamaa mmoja akasema, samanini jamani, mnaweza kuniuzia vitabu vyote
冇賣晒，
阿叔，
hapa? Ah, hapana anko, ndo tunafunga.
呢度唔係夜冷鋪啊！
Na sio vizuri kusema tunakuuzia mtu kama wewe vitu kama hivi.
好巴閉啊！
我出3000蚊啊，3000蚊啊！
幾多？
Jamaa akasema mimi nitatoa dola 3000 hii hapa cash ninayo hapa. Nataka vyote hapa. Niuzieni vyote. Mshikaji wake na Yuching hakutaka kufikiria sana. Akachukua box, weka kila kitu.
Anamwambia baba chukua nenda. Sisi hela tuna shida nayo. Basi akabaki hapo jamaa anashangaa tu. Ikiwa kila kitu na yeye akakusanya kila kitu. Yaani mpaka sasa Yuching bado anajifikiria. Baadaye tunamwona huyu jamaa anaweka vile vitu kwenye gari. Na hii ndinga ni ile BMW ambayo inamilikiwa na Yang Fei. Kwa hiyo kumbe alikuwa amepewa kazi, nenda kanunue pale, mimi nakupa hela yako. Akawa amepewa katip kidogo. Yuching akatokea akachukua ile tip akamrudishia jamaa na ile 3000 yake. Zote kwa pamoja. Chukua na tip, chukua na ile 3000 rudisha. Wewe, sasa mbona mnanirudi, mnachukua pesa yangu afu mnamrudishia jamaa? Na wao wakafungua buti wakachukua vitu vyao. Yaani linapokuja swala la huyu jamaa kwa namna yoyote ile kununua kitu cha wale mabinti, yaani wale mabinti hawataki kabisa. Basi huyu jamaa alikuwa analalamika akapewa chake, kapita hivi. Sio hivyo tu, binti huwa inapofika majira ya jioni anapiga mission town za kila aina. Kwa mfano kama hapa mtazamaji unavyoweza kutazama, mwenzake akiwa analala, yeye binti huwa anakesha usiku, waga anachukuaga vitu fulani stationery, madokumenti, mitihani nini, anaenda anachapisha, asubuhi anaenda anapewa commission kidogo.
想食
Wewe ni saa 10:30 asubuhi eti wewe mpaka saizi hujalala.
冇人可以激得死。
Wewe kwa matatizo nilionayo mimi nalala vipi? Hebu fanya haraka basi, manake hata upumzike, manake imekaribia asubuhi. Rafiki yake ndo anaamka saa 10 usiku, anamkuta binti bado yuko tu pale macho. Ikabidi asogee mpaka pale. Lakini kumbuka hawakai ghetto, wanakaa hostel.
做咩啊？
Shida nini rafiki yangu?
你 仲嬲我啊？我嘅小公主。
Ina maana bado hujanizoea shoga yangu.
公主啊，出 嚟扮鬼嚇我咋？
We, nani ni shoga yako hapa? Sikutegemea kabisa mpaka usiku huo bado umekesha unafanya tu kazi.
跟住有熊貓眼，
熊貓眼咪幾好咯，咁樣我對眼咪可以再大啲咯。
Mimi bwana waga nakuwa na msimamo, nikisema kitu changu lazima nifanye kama nilivyosema.
嗯？
我真係越嚟越
Lakini mimi nashindwa kuelewa rafiki yangu, kwani wewe ni kitu gani hicho ambacho unakihitaji?
連啲吃力不討好嘅工你都接嚟做，
Mimi ninachohitaji ni kufanya shughuli hapa, nipambane ili kusudi niweze kulipa bili mbalimbali kwa ajili ya mama hospitali.
翻俾你啦。
Basi akamwambia kama kuna uwezekano, hebu nipe muda kidogo, tamaliza hapa alafu tutapiga
原則
你得個月
story. Hivi wewe unajua kama vile unajitesa sana.
啊，責 任喎，
Sisi ni watoto wa kike eti. Sawa ni watoto wa kike lakini ndo tusifanye kazi. Lazima tupambane.
做醫生喎，但係
Unajua nashukuru sana Mungu kwamba Daktari Jiang Bai yuko pale, kaka yetu yule atamsaidia mama.
關咩事啊？
Au unaonaje?
咩唔關事啫，係人都睇得出佢對你一條心噶。
Nimegundua tu unajua hata na Dr. Bai atakuwa na hisia na wewe. Kila mwanaume anakutaka shoga yangu.
你係咪未瞓醒喺度
Hawa watakuwa wanaota tu. Mimi sio mtu eti wa kukimbilia haraka haraka kusema lolote.
啲啦？
唱雙簧都得噶，話唔定唱得似邊個邊個。
Lakini yule kaka jamani, sasa akaanza kuleta zile stories za yule kaka.
搵你做個
Yaani na huyo manager akaona akufukuze kazi kabisa, kwamba utapata kazi nyingine. Kumbe unakuja kufanya kazi na maisha yanaendelea.
雨晴，喂，我覺得有啲唔對路。
嗯？
Unajua kuna kitu nahisi kama hakijakaa sawa.
你俾鬼責
Kitu gani hicho?
二世祖好似睇
Nimekwambia nafikiri yule kaka atakuwa anakupenda eti. Sio hivi hivi.
啦？
Atakuwa lazima anakupenda. Mwambia serious.
講真㗎，
Nahisi kama yule kaka atakuwa anakupenda mwenzangu.
如果
Wanasemaga kama mwanaume akikuganda sana vile
唔係因為有仇就係因為愛，
ni kwa sababu pengine anakupenda.
唔係點會有仇喎？
Huwezi jua, maana yake yule kaka anaonyesha kabisa ana hisia na wewe.
我 一遇到你就飛咗個女朋友啊！
Na tangu nimekutana na wewe shoga yangu, sijawahi kuona unapendwa kiasi hiki.
有夢
Yaani nyota yako inaonekana inang'aa. Binti akaona okay, rafiki yangu namuelezea atanielewa.
呢個
I say, haya, we chezea tu, umri ndo unaondoka hivyo, siku zinaisha, umri unaenda, pesa ndo zinapita hivyo.
韓非
Lakini navyoweza kutoa maoni kama shoga yako yule Yanfei sio mbaya, na pengine ni kijana ambaye anajitambua, alafu pia vile vile anaonekana anajua kupenda.
日日對你
慢你咯。
Akamwambia sikia nikwambie, kama unamtaka basi wewe kuwa naye. Shoga yake akaona huyo hata nielewa. Haya basi kama umeniruhusu, sije ukaja ukanungunika baadaye. Akamwambia nitanungunika kwa kipi? Mimi nitanungunika kama hautakuwa naye.
瞓覺啦。
Akamwambia basi haina shida. Haya, usiku mwema. Waliongea kama utani vile, kwamba kama unamtaka wewe kuwa naye. Unaweza kuona basi akiwa binti amebaki peke yake.
姐嚟咗啦，
Baadaye panakucha, anapeleka yale makaratasi kwenye kiji stationery kidogo tu cha mtaani, kabizi madokumenti yale akiwa yamewekwa kwenye flash, na anapewa kazi nyingine pamoja na hela yake kabisa.
我好急噶，多謝你。
Haya basi haina shida, baadaye. Haya, bye bye.
Wanaagana pale. Unaona hivi stationery vya mtaani hivi si kwamba ni kwetu tu Afrika, hata kwa wenzetu vipo pia. Unapata mtu tu ana kiji stationery fulani, napiga kago zake pale, maisha yanaendelea. Huku na huku, mtazamaji, binti akaenda tena kama kawaida, panapokucha anaenda hospitali kumuona pia mama yake, na leo alikuwa akimmenyea pale tunda linaitwa tufaa, ama basi unaweza kaliita apple. Haya, yuko pale bize katika shughuli zake akiwa anamhudumia mama yake. Yote ni katika kumuonesha mama yake upendo wa hali ya juu sana, na kusema ukweli binti anampenda kweli mama yake.
誒，江醫生，你朋友配嘅藥啊。
係，哦，
Hey, Dr. Jiang, vipi? Kuna mzigo wako hapa. Basi mzigo ule pale ukachukuliwa mara moja.
你好，
Alienda akampelekea binti moja kwa moja. Binti alikuwa amesinzia. Hey, dawa zangu jamani! Binti kaamka tu anaanza kuongea vitu vya ajabu.
咗你啊，雨啊，
Unajua wewe unanivutia sana. Yaani umelala hapa kweli? Binti huwezi amini alilala hapo mpaka asubuhi.
我
Hey, jamani nilikuwa nasubiria dawa zifike.
度等藥，坐坐下唔覺意瞓着咗。
Unajua hata hivyo nimesinzia, hata sijui nimesinzia saa ngapi.
我嘛，
Tunajua hakulala, alikuwa anafanya kazi usiku kucha ndio maana anasinzia.
我哋兩個，
Hey, vipi mbona uko hapa? Ah, nimekuja kumtembelea na auntie nimuone kidogo.
頭先雨晴喺凳度，
Unajua rafiki yako amelala hapa kwenye bench.
如果我好似佢咁捱法，我行緊路都瞓得。
Yaani nakwambia, sijui hata nikwambieje. Ndivyo alivyo huyo. Anafanya kazi hata kupumzika apumzikagi.
咁雨晴就唔使咁辛苦，晚晚捱夜做
Sijui kwa nini hata nikimwambia asifanye kazi usiku kucha, yeye yukogo tu busy, atafanya kazi usiku kucha, hajipendi huyu.
緊走啊！
你唔好咁，
We naye mpaka umwambie kila kitu kwamba anafanyaga kazi usiku kucha, kwani uwezagi kunyamaza?
白哥唔好聽佢講。
Yaani huyu shoga yangu, basi yangu, hebu subiri kidogo kaka. We nisubiri huko. Basi akakimbia haraka haraka. Sasa leo ni tofauti na jana. Leo ni tofauti na jana. Inapofika mida ya jioni, basi mambo huwa yanakaa tofauti. Basi hakikisha unaendelea kutuma rafa zenu, endelea kuandika rafa zako hapo chini, anza na jina lako, ukisema unatokea wapi, wewe ni nani.
哦，啊，
Kwa wale wasiosikia Kiswahili vizuri, rafa ni comment ama ujumbe mfupi ama basi maoni.
用家
Rafa, andika rafa yako ukianza na jina lako, niambie na wapi
嘢幾時變得？
一
unakotokea. Leo basi Daktari Bai ama Kaka Bai ndo alikuwa anamsaidia. Wako pale dom akiwa anamsaidia, anamwambia, hey, unajuaga mimi usiku kucha na keshaga nikiandika hapa sina spidi sana.
晚啊，
Lakini wewe umeandika umemaliza haraka hivi.
係 使用就真啊！外科博士幫我打字，你個講玩，
Yaani leo nimesaidiwa na wewe, unaonekana una spidi kwenye kutype wewe.
接咗佢先。
Haya, hebu ngoja nipitie pitie hapa, umefanya sawa sawa kweli, usikuta umechapia chapia.
好彩有你幫我咋，唔係我一定攰死。
Anamwambia hapana, mimi nimefanya kama inavyotakiwa.
貓眼。
Basi akawa anakagua kagua pale document ambayo Kakabai ndio kaifanya. Kakabai lakini alikuwa na la kwake moyoni. Mwambia yani wewe, sijui kama siku za mbeleni tutaweza.
當我
Yani mimi ningependa kama ingewezekana wewe niwe na kutunza, niwe namtunza na mama pia. Sasa natongoza ile kibaba sana. Unajua mimi sijawahi kuongea na wewe mambo kama haya.
字啊，不嬲都唔。
Lakini pia unaelewa jinsi ambavyo. Akamwambia sikiliza, nakuelewa unachomaanisha, na naelewa kila kitu. Basi akainuka akasema mimi tayari nimeshajua unachotaka.
嗯，老實講啊，白哥，
Mwambia kusema ukweli,
其實我細個嗰陣，
umekuwa mzuri na mwema sana kwangu tangu wakati nilipokuwa nakuwa.
我關都知㗎。
Najua hilo na siwezi kukataa kwamba umekuwa ukinisaidia sana. Kwa hiyo nakushukuru kwa kila jambo ulionisaidia. Mwambia lakini Yuching, hebu nikwambie kitu kimoja.
其實我第一次同你講呢啲，
Kusema ukweli, hii ndo mara yangu ya kwanza kuzungumza na wewe maswala kama haya. Hivi unajua kwa kweli moyoni mwangu kila wakati ninapokuona, yani sijui nisemeje, moyo wangu unaenda mbio.
你頭嗰陣
Tangu ulipokuwa mdogo nimejikuta tu kama navutiwa tu na wewe.
玩啊，
Nimekuwa nikiwashuhudia vijana wadogo wadogo walikuwa wanakuja sana pale nyumbani, wanakufuatafuata, wanakusumbua sumbua, lakini hiyo kitu mimi pia naweza kusema imenifanya nikawa jasiri zaidi.
有時背脊成日贏
Nikasema tu siku moja Mungu akisaidia tutakuja tu kwa pamoja.
俾新衫，
Na sasa hivi napokuona unamlilia mama yako, napenda nijaribu kufanya chochote ili nisikuone ukiwa na hali ya kunyong'onyea.
你係我嘅小公
Kwa kweli wewe kwangu ni kama princess tu. Akamwambia nachojisikia kwenye moyo wangu ni kukulinda uwe salama.
以前我係咁樣諗嘅，
Na nataka basi usahau kila kitu ambacho umewahi kukipitia kigumu. Hivyo ndivyo ambavyo moyoni mwangu mimi najisikia. Mwambie Kakabai, hebu nisikilize. Kamwambia sikiliza, mimi natamani kwenda Beijing.
講起博
Kwa hiyo nataka kuacha kazi yangu ya kuwa surgeon, mambo ya kufanyafanyia watu operation.
你點可以咁個機會？
Mwambie unazungumzia nini? Halafu utaishi vipi bila kazi?
傻妹，
Mwambie sikiliza, usifikirie sana. Usifikirie sana. Unajua Bai, haya ndo maisha yenyewe ambayo mimi nimeachagua.
Lakini walipokuwa pale wakaanza kuona kuna tubaruti baruti tukawa tunarukaruka juu pale. Hii baruti ni ya nani au nani anayefanya hivyo? Basi rafiki yake yule ambaye wanasoma wote na wanakaa wote pale bwenini akamchukua haraka haraka, wakakimbia nje kule kwenda kuangalia hizo baruti ni baruti za namna gani au nani anayefanya hicho kitendo. Basi unaweza kuona basi walipofika kule nje kama kawaida kweli bwana, yaani unaambiwa anga lote limejaa mibaruti kama vile kuna sherehe. Kijana akapiga kelele akamwambia, wewe Zoyuching, hii ni zawadi yako, nimeamua kuja leo hapa kwa ajili ya kukuletea zawadi yako, umenisikia? Lakini kwa hiyo kuanzia leo hii ndio zawadi yako, hii ndio zawadi ya upendo wangu kwako. Wakati basi maskini jamaa anaropoka kule chini, inaonekana basi kaka Bai au Dr. Bai maneno yaliuchoma sana mtima wake baada ya kuona kwamba basi hivyo vyote vilivyofanywa hapo vilifanywa kwa sababu ya mapenzi. Ndipo binti akasogea mpaka pale, kamfuata kijana. Kijana anaitwa Yan Fei. Basi sisi tutampa jina la joke kidogo la utani, tutamuita Fei Toto, maana yake hili linakuwa jepesi kumkumbuka. Basi Fei Toto yuko pale, akasogea pale, anaona zile baruti zinavyopiga piga, akaanza kupiga makofi. Unajua watoto wa matajiri wengine wana kero kero. Sasa huyu binti kidogo ilikuwa kama bado hajamuelewa huyu mchizi. Yaani ilikuwa kama bado hajamkubali. Sasa kwa huyu jamaa vipi? Akamwambia, bwana hii sio sana na nini.
人 啊，嗬，有錢人就可以為所欲為。
Akamwambia hivi. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mtoto wa kitajiri unaona ukija hapa unaweza kufanya chochote unachotaka. Akasema unajua mimi nimekuja hapa leo, nia yangu ni kulipe wewe ile pesa uliyotumia. Kwa hiyo kuanzia leo nataka nikuambie hizo baruti nimenunua za dola 2800. Kama dola 200 hivi ndio imebaki. Nafikiri nimeitumia kwa mafuta sijui. Mwambie wewe sikia nikwambie. Hivi unajua kaka unakera sana. Kuanzia leo nasema tena kwa mara nyingine sihitaji hata ukaribu na wewe. Akaondoka zake. Sasa unaweza kuona binti amekuwa mkali kweli kweli, hataki mazoea na huyu jamaa, lakini jamaa ndio kwanza amekomaa, anapambana, hataki kusikia hili wala lile. Mtazamaji, tukutane kwenye episodi ya 4 kwa muendelezo zaidi. Burudani lazima iendelee. Tamu kweli kweli hii tamthilia. Wewe mimi nataka nikwambie wewe subiri, utakuja kuona yule mama anavyokuja kuzidiwa na huyu binti anavyokuja kuanza kumbembeleza huyu jamaa amuoe. Unajua tabu zinakujaga zinakuwa zinazidi. Kwa hiyo sitaki kukumwagia uhondo wote, lakini ni tamu kweli kweli. Twende mbele kwa mbele. Picha za Kikorea ni tamu sana. Si mnasemaga tuletee za Kikorea, sasa leo nimewaletea. Sasa nataka nione mtaangalia. Haya, twende mbele kwa mbele mtazamaji.